Okay, bwana, sasa hivi imekuwa sio kawaida ama sio jambo la kushangaza mtu akinunua gari ama celebrity ama star akinunua gari akaweza kuposti gari hata kama ni la thamani vipi, inaonekana ni issue ya kawaida sana. Watu wengi wamehamia ama wamehamishia macho yao na hype kubwa katika swala zima la mijengo, ambapo tumeshuhudia wasanii sasa hivi wanatambiana katika swala zima la ujenzi. Kila msanii anaposti yuko site, anaposti yuko site, anaposti yuko site, anaposti mjengo tu, na ni jambo ambalo linaonekana sasa hivi linaonekana la maana kweli kweli ukilinganisha na hapo awali watu walikuwa wakiposti fedha, wakiposti macheni, magari, nguo, lakini sasa hivi ni mijengo. Miongoni mwa watu ambao tuliweza kushuhudia wakitrendi kama DC Mwijaku ambaye yeye aliweza kushare nasi story nzima kuhusiana na nyumba yake aliyojenga maeneo ya Kigamboni, gorofa fulani hivi amazing. Lakini pia Peter Msechu tulishuhudia akishare nasi info ya nyumba, akaweza kuposti mijengo. Lakini pia tumeshuhudia mijengo ya wasanii mbalimbali kama Rayvanny alioposti bonge moja la nyumba. Lakini pia kumeibuka na skendo moja nyingine ya watu kuposti nyumba zisizokuwa zao. Mtu anakodi nyumba lakini baada ya siku yakishatindinganyika huko katika swala zima la kodi ndo tunagundua ukweli. Sasa ama wachokonozi wa mambo wameweza kuanza kutusanua kwamba mkiposti postini na hati za nyumba tuamini, kama mlivyokuwa mkitupostia magari pamoja na kadi za magari, tupostieni na hati za nyumba tuweze kuamini. Sasa ukiachana na story hiyo, story kubwa kweli kweli leo hii ambayo imeweza kutikisa kila kona, lakini pia story ambayo imeweza kwenda viral kinomanoma ni kumhusu msanii Diamond Platnumz, Chibu Chibudenga Simba Dangote, the CEO of Wasafi Classic Babies, WCB, ameweza kulisimamisha jiji la pale nchini Instagram. Ameweza kusimamisha mtandao kutokana na share ama post aliyoweza kuishare katika ukurasa wake wa Instagram, huku akishare nasi nyumba ama mjengo alioweza kuwajengea watoto wake Tiffah pamoja na Nillan. Watu wengi wameweza kujiuliza kama nyumba hii ni kwa ajili ya watoto tu, je, ya kwake binafsi itakuwaje? Diamond Platnumz ameweza kuposti mjengo mansion, bonge moja la nyumba ambalo liko ufukweni, ameweza kuposti na kusema kwamba nyumba hii ni ya watoto wake wapendwa ambao anatamani wasije kuhangaika ama kupitia yale maisha ambayo yeye aliyapitia. Bonge moja la mjengo, huku akipokea pongezi kutoka kwa celebrities mbalimbali. Watu wengi wadau wameweza kumpongeza kwa hili ambalo ameweza kulifanya, hadi mama watoto wake ama mama mzazi mwenza, I mean Zari the Boss Lady ameweza kushare posti hiyo, lakini pia kwenye comment ameweza kuwapia pale na kumpongeza Diamond Platnumz akiwa kama mzazi mwenza. Sasa story kubwa nyingine ambayo imeweza kuibuka hapo hapo katikati ni kuhusiana na watoto wengine wa Diamond Platnumz ambayo ameweza kuwapata na wazazi wengine, kama vile mtoto ambaye aliweza kuzaa na Hamisa Mobetto. Watu wameweza kuhoji vipi kuhusu mtoto uliozaa na Hamisa Mobetto, nyumba yake iko wapi? Je, na yeye utamfanyia kama hicho ulichoweza kukifanya kwa Tiffah pamoja na Nillan? Lakini pia swali jingine limeweza kuja kwa mtoto ambaye alipata naye na Tanasha, ambao watu wengi pia wameweza kuhoji sana kuhusiana na Nasibu Junior, mtoto ambaye aliweza kuzaa na Tanasha. Diamond Platnumz mpaka sasa hivi kesi hizo hajajibu kabisa hata moja, bali ni mashabiki ambao wao kwa wao wanabishana hapo katika comment section, wanajibizana hapo, huyu anahoji hiki, huyu anajibu hiki. Diamond Platnumz hopefully atakuwa yeye kazi yake ni kuscroll na kusoma tu maoni ya wadau. Ni yapi sasa wewe maoni yako kuhusiana na issue hii nzima? Luka katika upande wa comment section uweze kutupa mtazamo wako kuhusiana na issue hii, lakini pia nipende kukushukuru sana sana wewe ambaye umeisha ungana nasi kwa kusubscribe channel yetu. Kama bado utakuwa haujachelewa, ungana nasi kwa kusubscribe. Maandishi yaliyopo chini ya video hii, Kisha unabonyeza kitufe cha kengele kitakachokujia baada ya kuwa umesubscribe ili uwe wa kwanza kabisa kuzipata update kali, trending kali zinazoendelea kwa trendi na kumeki headline katika mitandao mbalimbali ya kijamii, mitandao kama Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Nami sina la ziada tu zaidi ya kukushukuru na kuambia until next time, I'm out. Ciao, bye bye.